Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bihadaratikum jami'an. Yaqulu raidu tanwir almufakkir walbahith islami Dr. Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi, laqad asabna bidai lkasali lfikri faasbahna nufawidhu alakharina litafkiri anna ونأخذ ما قالوا بدون مناقشة، فالمهم عندنا من قال وليس ماذا قال. Mmoja katika wachambuzi wa Kiislam Dr. Muhammad Shahrur alikufa 2019 juzi, sio kitambo sana, na alikufa mji wa Abu Dhabi na akazikwa kwao Dimashq. Huyu bwana alikuwa akiizingatia Qur'ani ama aliizingatia Qur'ani kwa muda wa miaka 30. Sio kuzingatia hivi hivi, kuzingatia kwa undani na kuifahamu Qur'an. Moja katika maneno yake ambayo kwamba ni maneno dhahabi, asema laqad asabna bida'i al-kasal al-fikri fa asbahna nufawwidhu al-akharina litafkiri anna. Asema, azungumzia kuhusu ahlul Quran, yani ummati Muhammad. Asema hakika tumepatwa na maradhi, na maradhi yenyewe ni maradhi ambayo kwamba ni ya uvivu wa kufikiria, mpaka tumeamua kuwanasibisha wengine ili wafikirie kwa niaba yetu sisi, yani katika masala ya dini. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia wewe akili mwanadamu, lakini akili kama ile umekuwa huitumii tena, na wawacha wengine wafikirie kwa niaba yako wewe. Na tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwenye Qur'an na kututahadharisha kwa yule ambaye kwamba hatumii akili yake. Mungu amekupa neema kama hiyo, lakini wewe huifanyii kazi yoyote katika masala ya dini. Dunia kila mtu anatumia akili yake, hataki akili ya mwenzake, la. Lakini katika masala ya akhira tumekuwa na uvivu, yani katika masala ya dini tumekuwa na uvivu wa kufikiria na tukawawacha wengine wafikirie kwa niaba yetu sisi. Tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha kwa wale ambao kwamba hawatumii akili zao, na akawaambia kwamba hao ndio watu wa motoni. Watakaokuwa motoni ni wale watu ambao kwamba, ama sababu moja za watu kuingia ndani ya moto ni kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekupa akili alafu hutaki kuitumia akili kama ile. Mwenyezi Mungu atuambia, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika tumeumba moto wa Jahannam na tumewaumbia wa majini na watu wengi. Sababu yenyewe lahum qulubun la yafqahuna biha, Mwenyezi Mungu amewapa akili lakini hawafahamu chochote, hawaitumii ile akili yao kufahamu mambo. Na ujue kwamba wale watu wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu atuambia siku ya Kiyama watasema, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Wale watu wa motoni siku ya Kiyama watasema, lau tungekuwa tunasikiliza na lau tungekuwa tunatumia akili zetu, ma kunna fi ashabi sa'ir, hatungekuwa katika watu wa motoni. Kwa hivyo watu wa motoni ni wale ambao kwamba hawatotumia akili zao. Watu wa motoni, moto umeandaliwa wale wasotumia akili zao. Kwa hivyo asema kwamba huu ni msiba mkubwa. Dr. Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi asema huu ni msiba mkubwa ulioko katika ummati Muhammad, katika ahlul Quran. Yani tumekuwa na uvivu wa kufikiria, hatutaki kufikiria lolote, na tukawacha wengine wafikirie kwa niaba yetu sisi. Kuanzia karne ya kwanza, hao ndio tulioachia wafikirie kwa niaba yetu sisi, na sisi tumekaa tu basi twafuata yale ambayo kwamba waliosema. Nanqulu biduni alaqli, kazi yetu ni kunukuu bila kutumia akili basi. Kisha endelea asema, wanakhudhu ma qalu Biduni munakasha, na hutukua yale waloyasema wao biduni munakasha, bila ya kudibeti. Yani tumewachia wao ndo wafikirie kwa niaba yetu sisi, kisha yale wanayotuambia sisi kazi yetu ni kuchukua basi, biduni munakasha, bila ya kuyajadili lolote. Falmuhimu indana, mwisho amalizia maneno yake yasema, falmuhimu indana, muhimu kwetu sisi ahlul Quran, man qala, ni nani alosema, walaisa madha qala, wala sio kumesemwa nini. Yani sisi kazi yetu ni kuangalia ni nani alosema. Maadamu ni fulani ibn fulani amesema, basi hakuna munakasha wala mujadala maadamu ni fulani. Hiyo ndo hamu yetu kubwa. Almuhimu indana man qala walaisa madha qala, muhimu kwetu sisi nani alosema wala sio amesema nini. Hatuangalii amesema nini, la, hatuna umuhimu. Maadamu ni fulani amesema, basi sisi twafuata. Maadamu fulani amesema kwamba kwenye Qur'ani kumefutwa, yani hazifanyiki kazi aya 212 na zimefutwa na aya moja, maadamu ni fulani amesema, la, sisi mujadala wala munakasha hakuna. Maadamu fulani amesema kwamba kwenye Qur'ani kuna aya imeondolewa lakini hukumu yake iko, maadamu ni fulani amesema, la, sisi hatuna munakasha wowote. Basi tumesahau neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilotuambia katika Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusbihu qauma bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajilieni fasik na habari, fatabayanu, ichunguzeni ile habari. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amesema in ja'akum, hakusema idha ja'akum, kwa sababu in ja'akum kuna ihtimali ima ni fasik ama si fasik. Kwa hivyo tutakapoichambua na kuichunguza ile habari, ikiwa ni haki, basi mtu kama yule si fasik. Lakini tutakapoichambua na kuichunguza ile habari tukapata ni batil, tutajua kwamba yule mtu ni fasik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kutambua habari, namna mtu anapokujilia na habari, anapokujilia na maneno. Injaakum fasiqun binaba'in, anapoajilia mtu yote na habari, fatabayanu, ichunguzeni ile habari, wala sio aloleta habari. Sisi umuhimu wetu ni nani alosema, sio amesema nini. Hapa Mwenyezi Mungu anakufundisha, anakwambia la, injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, ile habari ndio muichunguze, sio alokuja na habari ndio mumchunguze. La, ichunguzwe ile habari, sio munabbi. Yenye kuchunguzwa ni naba wala walaisa munabbi. Yenye kuchunguzwa ni kauli walaisa qail. Yenye kuchunguzwa ni hadithi, yani maneno almatan katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sanad wala sio rawi. Lakini sisi huangalia ni nani alosema, hatutaki kujua amesema nini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, yenye kuchunguzwa ni habari wala sio aloleta habari. Aloleta habari awe mtu aina appearance yake iwe aina yoyote, lakini umuhimu ni habari ndiyo yenye kuchunguzwa. An tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sija Mkawasibu watu na mambo ambayo kwamba hamuyajui, mkawa ni wenye kujuta baada ya kufanya lile jambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anataka tuchunguze habari. Ndio bwana kama huyo asema almuhimu indana man qala wa laysa madha qala. Zama hizi imekuwa muhimu kwetu sisi ni nani alosema wala sio amesema nini. Tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni kukamilisha zile silsila za alqadar walqadha. Bado tuko katika maudhui na leo tumalizia maudhui alqadar walqadha. Walaysa alqadha walqadar, la, huwezi kusema alqadha walqadar, ni useme alqadar walqadha, kwa sababu qadha haiwezi kuwa bila qadar. Kwa hivyo mwanzo ni qadar, kuwe na qadar ndio kutapatikana qadha. Qadha ni natija ya qadar. Kwa hivyo leo tunamalizia masala, na masala kama haya yote ni kutoa na kujitenga na kutomsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo, na hii hupelekea mpaka kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni kutofahamu masala ya alqadar walqadha. Katika halka ya kwanza tulizungumzia, tulisoma hadithi ambayo kwamba iliwapelekea watu ama inaotumika sana kwa watu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia amali zetu, ajal, riziki na shaqiyun au sa'id kabla hujazaliwa. Kwa hivyo wewe unapozaliwa kila kitu kiko ready. Wewe wafuata yale yaliyoambiwa kwamba yashaandikwa kabla hujazaliwa. Na hii ndio imetupelekea tumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni ufahamu ambao kwamba si ufahamu wa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii, ni katika hadithi kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna ahadakum, hadithi ambayo kwamba an Ibn Mas'ud asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Hadithi yenyewe ambayo kwamba yaeleza kwamba mmoja wenu linakusanywa umbo lake katika tumbo la mamake 40 yawman, siku 40, likawa pande la nyama, pande la damu, kisha huletwa malaika, hutumwa malaika akawa ni mwenye kumvuzia roho, kisha akaandikiwa mambo manne. Ya kwanza ni riziki, amali yake, na ajal, ajal yani siku yake ya kufa, wa shaqiyun au saidu, muovu ama mwema, akaandikiwa. Sisi tumefahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia akiwa ndani ya matumbo ya mamake. La, wewe waandikiwa baada kuwa ushakuja duniani. Kuandikiwa ni baada ushakuja duniani. Sisi tumefahamu baada kueleza kwamba mtu anapokuwa ndani ya tumbo kisha atumilizwa mtume, yani malaika akuandikia kuvuzia roho, kisha akuandikie. Huku kuandikia sisi tukafikiria kwamba ni tumbo, ndani ya tumbo kabla hujazaliwa wewe waandikiwa hivi vitu vinne, lakini sio ndani ya tumbo. Baada kuwa ushakuja duniani ndio inaanzwa kuandikiwa amali yako. Kila unapofanya amali unaandikiwa, kila riziki ile unayopata kinaandikwa. Yani baada kuja katika dunia ndio vitu vyaanzwa kuandikwa, lakini sio ndani ya tumbo la mamako. Na dalili tuko nazo ni dalili tutakazozitoa ni katika Qur'anul Karim, katika hiki kitabu ambacho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutatoa dalili kutoka ndani ya kitabu kama hichi, na hatutoi dalili kwenye vitabu vingine, la, hiki peke yake cha tutosheleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwenyezi Mungu asema tumewateremshia kitabu ambapo kwamba kimebainisha kila kitu. Kitabu hichi kimebainisha, na unapokuta jambo ambalo kwamba ukasema mbona kitu fulani hakikutajwa ndani, ni bado wewe hujafahamu vizuri. Yafaa ukae chini na uizingatie Qur'ani, utakuta kila kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasemi urongo hata siku moja. Maadamu amesema hivyo, basi ni wajibu wetu kutafuta.
Na Mwenyezi Mungu asema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambie tukifuate hiki kitabu. Kwa hivyo dalili tutazitoa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumwandikia yoyote akiwa ndani ya tumbo la mamake. Yani kabla hujazaliwa hujaandikiwa chochote wewe. Kuandikiwa ni wewe sasa unapofanya ndio unaandikiwa vile vitu. Dalili ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hadha kitabuna, hiki kitabu chetu, yantiqu alaykum bilhaqi, kinashuhudilia kwa ukweli, yani kila kitu kiliomo ndani kinashuhudia ni ukweli, yani hakuna urongo ndani ya kitabu kama hicho. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, sisi tulikuwa yani katika dunia, nastansikhu, tunasajili, ma kuntum ta'malun, yote mlokuwa mkiyafanya. Yani kila unalolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika ambao kwamba wanakuandikia wewe. Kwa hivyo sio kwamba umeandikiwa kabla hujaja katika dunia, yani uko ndani ya tumbo la mamako, la. Ukiwa ndani ya dunia unafanya inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, yale mnaoyafanya sisi tunasajili. Kwa hivyo hakuna kusajili mara mbili, yani tumboni uwe umeandikiwa alafu na bado ushakuja duniani uandikiwe. La, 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 kuandikiwa ni mara moja. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia warusuluna ladaihim yaktubun. Warusuluna, na malaika wetu, rusulana hapa ni malaika, warusuluna ladaihim yaktubun, na malaika wetu wako mbele yao, yaktubuna, wanaandika kila wanalolifanya linaandikwa. Aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dalili kuonesha kwamba amali zetu tunaandikiwa, unapofanya ndio inaandikwa, baada ushafanya, sio kwamba hujafanya waandiki, la, baada ushafanya ndio unaandikiwa, sio kabla hujafanya, la. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika yetu sisi tunahuisha mauti, wa naktubu ma qaddamu, na tunaandika ma qaddamu, yale wanaoyafanya, wa atharahum, na athari zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambia wazi kwamba sisi tunaandika yale ambayo kwamba wanaoyafanya, kila wanalolifanya linaandikwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwisho amalizia, wa ahsaynahu fi imami mubin, na tumehifadhi katika imamu mubin. Imamu mubin hii ni archive ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu kimehifadhiwa. Siku ya Kiyama kila mtu ataonesha amali zake. Kwa hivyo hizi ndio dalili za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuandikia amali yako, ama haamrishi malaika amwandikie mtu yoyote amali yake kabla hajazaliwa. Amali inaandikwa baada kuwa ushakuja duniani, na baada waanza kufanya zile amali, na baada waanza kuharaka zile, pale ndio unaanza kuandikiwa. Na ndio ikiwa ni mwema na muovu, ni mwisho wa kitabu. Siku yako ya kufa utaandikiwa huyu ni mwema ama muovu, baada kuwa rekodi yote ishajulikanwa. Ajali yako, siku yako ya kufa, utakapokufa utaandikiwa. Kwa hivyo hakuna kuandikiwa kabla hujazaliwa chochote. Kwa hivyo jambo kama hili tumetoa mushkil na wasiwasi, na dalili tumezitoa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba linapelekea watu mpaka waseme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaniandikia, ni aya inayosema wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anasema wa fis samai rizqukum, na mbinguni, katika mbingu, rizqukum, kuna riziki yenu, Wama tuaduna, na yale mulaahidiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amesema riziki yetu iko mbinguni. Kwa hivyo riziki iko tayari, iko mbinguni, ishawekwa tayari. Wewe ukija duniani kila kitu ushawekewa kipimo chako. Wewe kuanzia kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako ushaandikiwa utakula magunia mangapi ya mchele, bandali ngapi za unga wa sima, ushaandikiwa kila kitu. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, kila kitu kiko ready. Hivyo ndio tulivyofahamu. Lakini ufahamu wa sawa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa fi samai rizqukum, mwanzo nini maana ya riziki? Riziki ni kila kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa kwako wewe, hiyo ni riziki. Kitu chochote unachokijua wewe kina manufaa, hiyo ndiyo riziki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema wa fi samai rizqukum wama tuadun, wa fi samai rizqukum wama tuadun, kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia uzuri ili tupate kuifahamu hii aya wa fi samai rizqukum wama tuadun. Aya yenyewe inasema wakhtilafi al-layli wan-nahar wama anzala Allahu minas samai min ma'in min rizqin fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha. Wakhtilafi al-layli wan-nahari, na kukhtalifiana usiku na mtana. Wama anzala Allahu minas samai, na aloteremsha Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, min rizqin, kutokana na riziki, fa ahya bihi al-ardha, ikawa ni yenye kuhuisha ardhi, baada mautiha, baada kuwa imekufa. Kwa hivyo hapa riziki ni mvua ya kutoka mbinguni ambayo anaiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mvua ni maji ambayo kwamba ndo asasi ya kila kitu chochote. Mimea hayaendi mpaka na maji, wanyama ambao kwamba tunakula mpaka na maji. Yani ni riziki ambayo moja katika riziki na ndio riziki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni asasi ya uhai wetu ambao ni maji. Kwa hivyo riziki hapa, wa fi samai rizqukum, ni mvua ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoiteremsha kutoka mbinguni. Jambo la tatu ni ile aya ambayo kwamba inayosema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Mtume Muhammad, lan yusibana, haipati sisi chochote, iwe msiba wa kheri, msiba ama kheri ama shari. Lan yusibana, halitupati sisi, illa ma kataba Allahu lana, ila kile alichotuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tukadhania maadamu Mwenyezi Mungu ameshaandika kila kitu kutoka hujazaliwa, kwa hivyo msiba wowote unaopatikanwa Mwenyezi Mungu ashakuandikia. Kwa hivyo unapopatikanwa na ajali fulani, amepatikana na ajali, Mwenyezi Mungu ashamwandikia, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Fulani anapopatikana na maradhi, anapokuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu amemwandikia yale maradhi. Mwenyezi Mungu asema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Mwenyezi Mungu amemwandikia maradhi, bila ya kuizingatia ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya tadabbur, kuzingatia. Mwenyezi Mungu atuambia fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, ila hamuzingatihi Qur'ani, am ala qulubin aqfaluha, ama hiyo akili zenu ziko na makufuli, hazifahamu, hazisikii, hakuingii chochote ndani. Mwenyezi Mungu hapa sema qul, sema ewe Mtume Muhammad, lan yusibana, hatupatikani na lolote, illa ma kataba Allahu lana. Mwanzo lan yusibana, Mwenyezi Mungu anasema sote ahlul ardhi, sio wewe ama sio fulani, la, lan yusibana, sote ahlul ardhi, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo kwamba aloliandika ama alilowajibisha Mwenyezi Mungu lana, kwetu sisi sote, sio alaina. Sisi tumeibadilisha, badala kusema lana, kutumia lana, Mwenyezi Mungu amesema lana, sisi tutatumia alaina. Ndio tunasema fulani Mwenyezi Mungu amemwandikia apate ajali, fulani amemwandikia Mwenyezi Mungu apate maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema lana, hakusema alaina. Lau angesema alaina ingekuwa ndiyo kila fulani anapopatikana na ajali Mwenyezi Mungu ndio amemfaradhishia Ili apatikanwe na ile ajali, yani iwe itakavyokuwa atapatikana na ile ajali. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu illa kataba alaina, illa ma kataba Allahu alaina. Lakini hapa Mwenyezi Mungu amesema illa ma kataba Allahu lana. Mwenyezi Mungu Subhana, aya kama hii ni maanake Mwenyezi Mungu anasema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hatupatikani na jambo lolote lile la khairi lile shari isipokuwa lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliloliweka kwenu nyinyi katika hii ardhi. Yani mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hii ardhi ameweka maradhi 50. Kwa hivyo wewe huwezi kupatikanwa na maradhi mengine yoyote isipokuwa ni katika yale 50. Hiyo ndo maana illa ma kataba Allahu lana, yani Mwenyezi Mungu vile alivyoviweka katika ardhi ndio hutopatwa isipokuwa na vile viliomo ndani ya ardhi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufaradhishia wewe maradhi, na kama alikuwa amekufaradhishia wewe maradhi basi angesema illa ma kataba Allahu alaina, lakini Mwenyezi Mungu amesema illa ma kataba Allahu lana. Kwa hivyo tuache kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Mwenyezi Mungu ameweka maradhi, lakini hakukuandikia wewe kwamba ushikwe na maradhi. La, wewe ndio utasababisha ushikwe na maradhi. Yani Mwenyezi Mungu ameweka asbabu, kwa hivyo wewe zile asbabu utazifuatilia, iwe wajua ama hujui, utashikwa na yale maradhi. Lakini Mwenyezi Mungu hajamfaradhishia mtu yoyote ashikwe na kheri ama na shari yoyote. Kwa hivyo tuondoe ule msemo kusema mtu anapopatikana na shida na tabu Mwenyezi Mungu amemwandikia, tuondoe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atakusimamisha mbele yake na akuulize masala kama hayo. Huku ni kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye kitabu chake, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullu min indillah fama li haula'i alqawmu la yakaduna yafqahuna hadithan. Wewe unaosema kwamba unapopatikana na jambo hili latoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ndo ameniandikia, Mungu ndo amenijalia niwe hivi. Sasa msikize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia nini? Asema wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wanapopatwa na mazuri wanasema haya ni yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi min indika, na wanapopatikana na mabaya na shari na tabu na dhiki husema haya yatoka kwako wewe Mtume Muhammad. Qul, sema wewe Mtume Muhammad, uambie wao, kullu min indillah, yote hayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameyaweka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Mwenyezi Mungu ameyaweka hayo maradhi katika dunia. Kwa hivyo qul kullu min indillah, Mwenyezi Mungu ameweka maradhi na ameweka nasiha. Mwenyezi Mungu ameweka kheri na ameweka na shari katika hii dunia. Kwa hivyo vyote hivi Mwenyezi Mungu ndo ameviweka, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekufanya uwe mgonjwa, la, ni wewe ndio utajipeleka kulingana na kufuata zile sababu uwe mgonjwa, ama ni wewe ndio utajipeleka uwe na afya mzuri kulingana na zile sababu utakazozifuata uwe na afya mzuri. Kwa hivyo qul kullu min indillah, hivi vyote vyatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameviweka ndani ya huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu amalizia asema, famali haulai alqaum la yakaduna yafqahuna haditha, wanani hawa watu hawafahamu. Yani wateni kumsingizia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia munani hamufahamu, vyote hivi Mwenyezi Mungu ameviweka ndani ya hii dunia. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea chini ya aya kama hiyo, ma aswabaka min hasanatin famin Allah, unapopatikana na mazuri famin Allah, hayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote anaamrisha mazuri, anaamrisha mema.
Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na lolote linalokupata katika mabaya famin nafsi, ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akwambia usinisingizie mimi, unapokuwa mgonjwa usiseme mimi. Mwenyezi Mungu akwambia wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, lolote baya linapokupata ni wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nishakutanguliza kukukataza. Mwenyezi Mungu ashakwambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke katika maangamivu. Wewe ujipeleke katika maangamivu kisha useme Mwenyezi Mungu amenijalia. Mwenyezi Mungu akuruka kwambia wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, ni kwa nafsi yako. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, mnapopatwa na misiba ni yale yalochuma amali zenu, ni nyinyi wenyewe yani. Sasa aya zote hizi Mwenyezi Mungu anatuonesha kwamba sio yeye unapopatikana na shida na tabu, unapopatikana na aksidenti imetokea, twamsingizia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo amemjalia. Hatuangalii zile sababu zilomfanya apatikane na aksidenti. Pengine alikuwa mlevi ndo akapatikana na aksidenti. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu ndo amemjalia. Yeye mwenyewe ankwenda kulewa. Je, Mwenyezi Mungu amempeleka kwenye ulevi? La, yeye mwenyewe amekwenda akalewa, akaendesha gari, akapata aksidenti, akafa. Mwenyezi Mungu ndo amemjalia apate aksidenti? La. Kwa hivyo tuache kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo. Mwenyezi Mungu yakataa kwenye aya zetu, aya zote hizi. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qul anna hadha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aambia wale ambao kwamba waliopatikana na msiba mara mbili, awauliza anna hadha, yatokapi haya? Hii misiba inatoka wapi? Wanauliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema Mtume Muhammad, huwa min indi anfusikum, ni nyinyi wenyewe makosa yenu. Sasa aya zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajitoa kwamba jambo lolote linalokupata yeye ashaweka kila kitu wazi. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, unapopatikana na mazuri Mwenyezi Mungu siku zote anaamrisha mazuri. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, anakuamrisha mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ma asabaka min hasanatin famin Allah. Kwa hivyo unapatikana na msiba, Mwenyezi Mungu ashakutahadharisha. Kwa hivyo baada ya kukutahadharisha, kisha wewe ukenda ukalifanya lile jambo, kisha msingizia Mwenyezi Mungu na Mungu ashakutahadharisha. Kwa hivyo tuache kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo, na hizi ndio dalili ambazo kwamba Mwenyezi Mungu anajiepusha. Kwa hivyo unapopatwa na maradhi, acha kusema Mwenyezi Mungu ndo amenijalia hivi. La, Mwenyezi Mungu hajakujalia. Unapopatikana na msiba, Mwenyezi Mungu ashamwandikia. Wallahi Mwenyezi Mungu bado hajakuandikia, na Mwenyezi Mungu anakataa. Kwa hivyo unaposema maneno kama haya, ujue unakufuru hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tuache kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo na turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu upya. Na nasema upya ni kwamba mambo mingi ambayo kwamba tumefahamu makosa. Kwa hivyo twafaa turudi tena katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tufahamu ufahamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuuridhia na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.